Kama ilivyo kawaida nchini Tanzania na nchi zingine nyingi duniani ambako watu maarufu wanapokuwa wamefariki, kunaanza kutokea vitu mbalimbali ambavyo vinazungumzwa sana, pamoja na stori au siri mbalimbali zinaanza kufichuliwa. Baada ya mzee au tuseme Dr. Reginald Mengi kuweza kufariki usiku wa kuamkia leo na taarifa zake kuweza kufika nchini Tanzania, basi zimezuka tena stori zingine, na muda huu stori hii imeweza kuandaliwa na Mange Kimambi ambaye anaaminiwa na Watanzania wengi kuwa huwa anaandika vitu vya ukweli. Na kupitia mtandao wake wa Instagram, Mange Kimambi aliweza kuandika maneno yafuatayo. Aliandika ni hivi: mambo hayakuwa as rosy as Jackie alivyoweka kwenye mitandao hizi last few weeks. Basi bwana, story iko hivi. During Easter, Jackie Mengi na watoto walienda Zanzibar for holiday. Jackie akamwambia watoto hawajafurahi, wanataka kwenda Dubai. Ndo last week wakaenda Dubai. Mtoa habari wa familia anasema kuwa Jackie hasafirigi hata siku moja bila mahouse girl wawili au moja, ila this time alibeba watoto tu na yeye na mzee. A few days ago, dada wa Jackie aliyoko Dar akapigiwa simu familia ya Mengi, akasema Jackie kampigia, anasema yeye alikuwa kwenye room yake na watoto, akamsikia mzee Mengi kaanguka in another room, akampeleka hospitali, so anahitaji pesa nyingi za kuweka guarantee hospitali. Regina na kaka Mengi wakaongea na MD wa Bonite kuwa atoe pesa ziende Dubai kwa Jackie. Apparently Bonite ndio biashara kubwa pekee alionayo aliyobaki nayo mzee Mengi. ITV ina miezi hawalipi mishahara sababu hakuna kitu. Januari mwaka huu Mengi kafunga migodi yake yote. EATV na radio zinajiran tu, ila moneymaker kubwa ni Bonite. Pesa basi pesa ikatoka, Jackie akatumiwa. Mzee akiwa hospitali, Jackie akawaambia kina Regina kuwa Mengi anahitaji awekewe pacemaker. Regina na kaka wa Mengi wakagoma kabisa, ila Jackie akainsisti awekewe pacemaker. Mzee akawekewa pacemaker. Kesho yake Jackie akapeleka message TZ kuwa mzee anaendelea vizuri sana. Huku nyuma kimya kimya, Regina na kaka wa Mengi wakapanda ndege mpaka Dubai. Kufika Dubai wakampigia Jackie wakamwambia we are here, tunataka tumuone mgonjwa. Jackie ndo akakuambia ukweli kuwa Mengi yuko ICU for 2 whole days, amepata cardiac arrest. Akawaambia baada ya kuwekewa pacemaker Mengi aliruhusiwa kutoka hospitali, ila baadaye Jackie anasema Mengi alianza kubleed ghafla. Sasa kina Regina wakapaniki, kwa nini aliwadanganya? Jackie hapo hapo akabadili namba ya simu, wakawa hawampati. Bahati nzuri mwanzoni wakati anaomba wamtumie pesa aliwaambia Bonite jina la hospitali aliyolazwa Mengi, ndo wale wakaenda hospitali kumtafuta baba yao. Jackie hajui wale wako hospitali na mgonjwa wao. Kule hospitali Regina na kaka yake Mengi wakaambiwa na madokta mzee amepata cardiac arrest na mapafu yamejaa damu, hawezi kupona. Kina Regina wakakaa na mzee toka asubuhi siku nzima huko ICU. Usiku Jackie ndo anaingia ICU kumuona mgonjwa. Hakujua wale watakuwa wameenda hospitali, ndo baadaye mzee akafariki. Sasa basi familia ya Mengi wanaamini Jackie ana mkono kwenye kifo cha mzee, cause apparently Jackie yupo deeply in love na mmoja wa owners wa Elements anaitwa Hussein. Unaambiwa hao kina Hussein ni mafia kishenzi. Sasa wanadai Jackie wanted out ili awe na huyu mtu wake, ila anataka pia aondoke na mali ya Mengi. Kudadadeki. Mnaambiwa Mengi kamwandikia Jackie 50% of everything he owns. So familia inaamini Jackie ameshirikiana na Hussein wa Elements kumdedisha Mengi ili asepe na mali akaolewe huyo Hussein. Wanadai huyo Hussein pia alikuwepo Dubai na Jackie, yani wakati Mengi yuko ICU, Jackie yupo na Hussein. Mnaambiwa issue ya Kaylin na huyo Hussein mpaka wafanyakazi wanajua, so wanadai ndo maana hizi last few month Jackie akatengeneza movie kuwa wako so in love mpaka Jackie kwa mara ya kwanza akaenda kwenye maredio kufanya interview kuwa anampenda Mengi etc, ili whatever happens hawezi kuwa suspect. Damn, this sounds like a whole movie au investigation discovery ID. Mi sijui ukweli upo, ninawapa saidi ya familia ya Mengi, simjaji mtu.
Mnaambiwa last few month za maisha ya Mengi, Jackie akamsumbua mzee balaa, akawa anataka $2 million mzee ampe aweke security ya watoto. Mnaambiwa mzee Mengi anasumbua ma MD wa kampuni zake wakusanye $2 million. Ma MD wanamwambia mzee, hizo pesa hakuna, hali mbaya. Ndo kina Regina na kaka wa Mengi kuona hapa kuna tatizo, wakafungua kesi mahakamani, wakawa wanataka legal guardianship ya Mengi, wakiclaim kuwa Mengi anaumwa na hayuko sawa kufanya decision zozote za kibiashara au will. Mnaambiwa Mengi mpaka akawa anakopa cash ili a keep up na lifestyle ya mke wake. Mengi has a lot of assets ila cash hana. Yani hata huko Dubai tatizo lililotokea ilibidi dola zitoke Bonite. Please, naingia kulala, mengine nitamalizia asubuhi. Narudia, mi nimewapa upande wa familia tu. Na haya ndio yalikuwa maandishi ambayo ameandika Mange Kimambi kuhusiana na ukweli ambao yeye anahisi ndo umepelekea kifo cha mzee Reginald Mengi. Basi kama alivyoandika hapo kwamba ataelezea zaidi, basi ili kuweza kupata kile ambacho Mange Kimambi ataelezea, tafadhali naomba usubscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kutoa comment yako kwenye sehemu ya comment.